Wanataka kwenda kufanya katika siku hii hapa ya leo. Bwana mjumbe, habari za huko?
Habari kutoka hapa Misri, mji wa Ismailia. Habari ziko njema. Habari za Tanzania hapo zinaendaje?
Huku Tanzania sisi tuko vizuri. Bwana, kuna tetesi zimevuma na ni ujumbe ambao umetoka katika kurasa tofauti tofauti za klabu yenu ya Simba kwamba leo mnakwenda kutambulisha bonge moja la mchezaji. Watu wangependa kujua tetesi, maana kuna tetesi za wachezaji wawili ambao wanahusishwa, ni Elie Mpanzu pamoja na mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Awesu Ali Awesu. Je, ni yupi kati ya hawa ambaye anaweza kwenda kutambulishwa, labda kwa kutuweka wazi bwana mjumbe?
Kilio cha mashabiki wengi wa Simba nchini Tanzania walikuwa wanatamani kusikia hiki ambacho kitakachoenda kutangazwa hapo baadaye, mchezaji gani ambaye atakaenda kutangazwa katika viunga vya Msimbazi. Na hiki ni kilio cha mashabiki na wadau nchini soka Tanzania, wakiwa wanatamani kusikia taarifa gani kutoka ndani ya klabu ya Simba. Ni mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu, na mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani kusikia taarifa iliyokuwa njema kwa upande wao, na hususan kwa mchezaji ambaye wao wanayemhitaji kwenda kutangazwa kwa siku hii ya leo. Uongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba hapo baadaye tutaenda kumtangaza mchezaji mpya ambaye mchezaji huyu ataenda kuungana na wachezaji wenzie, na huyo mchezaji hivi ninavyozungumza na wewe ameshaweza kufika hapa nchini Misri katika mji huu wa Ismailia kwa ajili ya kuja kuungana na wenzie. Lakini tu mbali tu ya yeye huyo mchezaji kuwasili hapa nchini Misri, lakini bado hajaanza kufanya mazoezi, kwa maana kwamba ile utambulisho wa mchezaji huyo leo ndo unaenda kutangazwa rasmi. Mchezaji huyo ni mchezaji wa aina gani? Ni kumegee tu siri, huyu mchezaji ambaye Simba wanaenda kumtangaza hapo baadaye ni mchezaji aliyekuwa akifanya vizuri kweli kweli, na hii itakuwa sajili bora kweli kweli ambayo haijawahi kutokea nchini Tanzania. Kikosi ambacho kinachoundwa kwa hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni kikosi bora kweli kweli, naweza nikasema kwamba ni kikosi super, ni kikosi superb ambacho kikosi hiki kitaenda kufanya vizuri sana msimu unaofuata. Si mwingine ni Elie Mpanzu. Hii ni kuwa ni kilio cha mashabiki wengi wa Simba, walikuwa wanatamani kusikia ni mchezaji gani huyo ambaye Simba wataenda kumtangaza hapa, si mwingine ni Elie Mpanzu. Nikupe tu siri moja, nikupe tu ubora wa Elie Mpanzu. Ubora wake upo katika eneo gani? Elie Mpanzu ni kiungo mshambuliaji ambaye anayetokea pembeni kuingia upande wa kushoto. Tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji anayetokea upande wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kukata uwanja kuingia ndani ya ile 18 au ndani ya nje 18 au ndani ya sita, kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kwanza ana ubora wa kukimbia, ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi zaidi. Lakini tu sio tu mbali tu na uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, ana uwezo wa kupiga mishuti kwa maana kwamba mguu wa kushoto na mguu wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kufanya maamuzi katika ndani ya 18. Na isitoshe sio tu kiungo mshambuliaji anayetokea tu pembeni, hapana, ni kiungo mshambuliaji hata ukimweka behind the striker, kwa maana kwamba namba 10 Elie Mpanzu atakuwa ni mchezaji sahihi na ni mchezaji bora ambaye Simba hapo baadaye tunaenda kumtangaza.
Okay, katika sajili ambazo zimefanyika tumeona zaidi mmelenga kufanya usajili wa wachezaji vijana. Elie Mpanzu naye ni miongoni mwa watu ambao bado wana umri mdogo. Watu wengi wanazungumzia kwamba wachezaji ambao wanachukuliwa vijana wengi maybe wanaweza kukosa experience. Unaizungumziaje swala la experience kwa wachezaji ambao mliowasajili akina Okejepha na wengineo?
Mpira wa kisasa hauhitaji experience. Mpira wa sasa unahitaji maelekezo ya mwalimu. Mwalimu anataka nini? Kocha anataka nini? Kocha anakiundaje kikosi chake, kikosi ambacho kitakachoenda kucheza na timu mpinzani, kwa sababu mpira wa sasa hivi umebadilika 100%. Siku zote mpira wa hivi sasa upo kwa kocha mkuu. Yeye kocha ndiye atakaye Amua anataka kuwafundisha wachezaji katika soka la aina gani. Project ya hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Ukimtazama Okejepha, ukimtazama Debora Fernandez, ukimtazama Chouma, ukimtazama Jean Charles Ahoua, na pia ukitazama na wachezaji wengine ambao Simba tuliweza kuwatangaza siku za hivi karibuni, ni unaona kabisa ni wachezaji wenye umri mdogo, kwa sababu tunahitaji wachezaji wenye umri mdogo hata kama msimu huu tukikosa ubingwa, lakini hiki kikosi ambacho kitakachoenda kutengenezwa ni kikosi bora zaidi. Ukiwatazama Hispania ambao ni mabingwa kombe la Euro, unawaangalia mchezaji mwenye umri mkubwa kati ya wale wachezaji ambao walikuwa wameenda kuipigania club hii taifa la Hispania. Ukienda kwa Alvaro Morata, ukienda kwa Pedro, ukienda kwa Jesus Navas, hao ndio wachezaji wenye umri mkubwa. Lakini tu mbali na hao wachezaji wengi ni vijana. Ukimtazama yule Yamil Amar, naye pia ni mchezaji mwenye umri wa miaka 17. Unadhani kwa ubora wake ambao aliyoionyesha katika michuano ya Euro, alikuwa na experience gani? Alikuwa na confidence gani? Ndio mara yake ya kwanza kushiriki katika michuano hii ya kombe la Euro. Kwa nini nimesema hivyo? Mpira wa hivi sasa hautazami experience. Mpira wa hivi sasa unatazama una nini ulichokuwa nacho, una ubora gani ambao uliokuwa nao. Huo ubora ndio ambao Simba tunaenda kuuonesha siku za hivi karibuni.
Okay, sawa. Katika swala hilo la ubora watu wamezungumza kwa sababu wameangalia kutokana na timu ya Azam iliweza kufanya hivyo kwa hapa hapa Tanzania, wakaweza kuwaacha akina Aishi Manula, wakamwacha John Bocco, Erasto Nyoni pamoja na Shomari Kapombe. Hatimaye wakaamini vijana na kuwapandisha, lakini bado mambo yakawa magumu. Wanahofia na hilo swala linaweza likatokea. Ni maoni ya mashabiki wengi. Je, unawatoa hofu kwa kiasi gani bwana mjumbe kwamba waamini wachezaji ambao wamesajiliwa wataweza kwenda kufanya vizuri?
Unapoizungumzia Chapa Brand, klabu ya Simba ni klabu bora barani Afrika. Huwezi ukaifananisha na klabu ya waoka mikate. Huwezi ukamfananisha Simba na klabu yoyote nchini Tanzania. Hii ni klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Namba 6 kufika Simba katika hatua ile, zile rinki za kafu, sio kama ilibahatisha, kutokana na ubora wake ambao Simba ameweza kuweka standard level na kufika mpaka hatua ile, sio tu kwa sababu eti kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora na kufanya vizuri katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuingia mara kwa mara kwenye hatua ya robo fainali. Kwa nini nimesema hivyo? Project ya hivi sasa klabu ya Simba ni kukitengeneza kikosi. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukafanana na hao wengine ambao waliowahi kufanya hiyo desturi ama waliowahi kufanya huo mchakato. Hii ni Simba na itaendelea kuwa Simba, na Simba hii ni bora kuliko Simba zile ambazo zilizoweza kupita. Niwaambie tu mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi wa Simba kwa hivi sasa, kile ambacho kinachofanyika ndani ya klabu ya Simba ni maamuzi sahihi, ni maamuzi yaliyokuwa bora zaidi, ni maamuzi ambayo wengi mashabiki wa Simba walitamani yafanyike, walitamani yatimie. Sasa huu ndio muda sahihi ambao maamuzi ambayo yanayofanyika kwenye klabu ya Simba ni maamuzi yaliyokuwa bora zaidi. Wakae kwa kutulia. Uongozi wa klabu ya Simba unafanya mchakato wa kutengeneza kikosi kilichokuwa bora. Baada ya hii leo Elia Mpanzu kwenda kutangazwa kwenye klabu hiyo ya Simba, Awesu Awesu anaenda kujiandaa kwenda naye pia kwenda kuingia katika moja ya klabu bora barani Afrika, moja ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Kitu ambacho kinachofanyika kwa hivi sasa Simba, na imani kabisa mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi.
Bwana mjumbe, ukiachana swala hilo, watu wanasema kwamba Simba huenda wamefika hapo kwa bahati, kwa sababu ukiangalia hata katika timu ambayo wamepangwa nayo kwenye kombe la shirikisho, ina maana timu ya Libya ama timu ya uhamiaji, wanasema kwamba huenda ikawa kitonga. Je, unaizungumziaje hii ratiba iliyotoka ya kombe la shirikisho ambako katika raundi ya kwanza mtaenda kucheza kati ya uhamiaji ya kutoka Zanzibar ama Libya ya kule nchini Libya?
Kwanza ni kuweke sawa hapo, hii sio bahati Simba kupata nafasi hiyo ya kucheza kombe la shirikisho hatua inayofuata. Kwa nini? Moja kati ya vilabu 12 ambavyo vilabu hivyo havitacheza hatua ya awali. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora, kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Simba ulioweza kuwekwa ndani ya misimu mitano. Klabu ya Simba umeweza kuweka utaratibu huo na kufikia katika hatua hiyo ambayo Simba hii leo itaenda kushiriki. Hata kama Simba angekuwa anacheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba yeye asingeanza katika nafasi hiyo ya hatua ya awali kwa sababu ya ubora, kwa sababu ya ukubwa aliyokuwa nao. Na sio tu kubwa, pointi zote ambazo Simba wameweza kuzitafuta katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, huu ndio muda sahihi wa kwenda kufanya vizuri. Ni ratiba imeshatoka na sisi uongozi wa Simba tumeweza kuipata, na mshindi kati ya Uhamiaji na klabu kutoka pale Libya, yoyote atakayeshinda hapo ataenda kukutana na mnyama. Yoyote yule atakayekuja ajiandae kuja na mfuko uliokuwa na idadi ya magoli mengi, kwa sababu washambuliaji wa hivi sasa walioweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba, Steven Mukwala pamoja na huyu Fred Michael Koblani ni miongoni mwa washambuliaji bora, na Koblani Fred tumeweza kumwongezea Steven Mukwala, na imani idadi ya magoli itakuwa mingi kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia, kitu kizuri kinakuja mbele yao. Huu ndio msimu wa wadau wa soka nchini Tanzania wataenda kufurahia katika klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo watulie. Sajili zilizobaki kwa hivi sasa ni sajili mbili tu, Awesu Awesu na Elia Mpanzu. Hizo ndizo sajili ambazo Simba tumeweza kuzibakisha. Muda wowote tunafunga ukurasa wa kusajili katika klabu ya Simba. Sasa itakayebaki hapo sasa ni kwenda kuwaachia wachezaji wale ambao tunao tusio wahitaji kwenda kuwatumia msimu unaofuata.
Bwana, kuna uvumi pia unavuma kwamba mlicheza mechi ya kirafiki na mkaweza kufungwa goli 6-2. Hii iweke sawa bwana mjumbe, ikoje nayo kutokea hapo nchini Misri?
Hizo ni mitandao ya huko nchini Tanzania. Sisi tangu fika hapa nchini Misri, mji wa Ismailia, hakuna hata mchezo mmoja ambao tumecheza na kupata hayo matokeo, isipokuwa ni mchezo kati ya wenyewe kwa wenyewe. Wachezaji wote wa Simba walijaribu kuvaa jezi za tofauti. Hawa walivaa jezi nyeupe na hawa wengine walivaa jezi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kupima uwezo na kutaka kukitazama kikosi kipi kilichokuwa kikosi bora kati ya kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo hakuna mchezo wowote ambao Simba wameweza kucheza mchezo wa kirafiki hapa nchini Misri, kwa sababu hizo taharuki na hizo sintofahamu zinazotokea nchini Tanzania na mitandao mingine ya kijamii, Simba ameweza kufungwa goli 6. Hizo habari sio za kweli. Simba tangu afike Ismailia nchi ya Misri hajawahi kucheza mchezo wa kirafiki wowote ule. Mchezo waliocheza ni mchezo wa wenyewe kwa wenyewe. Hawa walivaa jezi nyeupe na hawa walivaa jezi nyekundu. Na matokeo ya mchezo huo, timu ilikuwa ni upande wa Mohamed Hussein Tshabalala na upande wa Che Malone Fondoh, na upande ambao walioweza kushinda goli 2-1 ni upande wa Mohamed Hussein ambaye kikosi chake kilikuwa kinaundwa na Joshua Mutale, alikuwepo Steven Mukwala, lakini kwa upande wa Che Malone Fondoh alikuwa Jean Charles Ahoua pamoja na Karaboue Chamou, ambao hao ndio ambao walikuwa wanaunda kikosi cha timu ya upande huu na upande huu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia, hakuna matokeo Simba imecheza mchezo wa kirafiki na kufungwa goli nyingi zaidi ya mchezo huu. Hakuna. Hizo story ni za kutungwa na story ambazo sio nzuri. Mashabiki wa Simba, sehemu pekee ambayo itakuwa ina habari ya uhakika na habari kutoka ndani ya klabu ya Simba ni vyanzo vyetu vya habari. Kwanza kwenye kurasa zetu za Instagram Simba Sports Tanzania, hapo itakuwa ni sehemu sahihi, lakini pia ukitembelea kwenye Simba app, huko ndio itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kupata habari za Simba na si penginepo.
Basi asante bwana mjumbe, tukushukuru sana kwa muda wako, na sisi hapo tutazidi kuwa.